Of the ocean to the people living around the Western Indian Ocean region, such as those in Tanga and Pemba in Tanzania, cannot be overstated. Over the last 3 decades, demand from local and external seafood markets has driven fishing activities to unsustainable levels. It is now time to have serious discussions about conserving marine resources at scale levels.
Seascape approach ni mbinu mpya ya kuhifadhi maeneo makubwa ya bahari ambao unaruhusu matumizi mbalimbali kwenye eneo ambalo limehifadhiwa.
Mradi huu unatoa fursa za kuwashirikisha wananchi katika swala zima la sekta ya mazao baharini. Unatoa fursa ya kuongeza mnyororo wa thamani wa uvuvi na mazao ya baharini, lakini pia unatoa fursa ya uanzishwaji wa mipango ya matumizi ya bahari.
Tuna lengo kubwa la kuendeleza kutunza bahari kwa sababu bahari haitunufaishi sisi peke yetu, inatunufaisha na vizazi vijavyo. Lakini vile vile hata uchumi umebase katika masuala ya bahari.
Kabla ya kuanza kunufaika mazingira yetu bahari, ilikuwa tunaanza tu kutunza kwa kupanda ile mikoko na kuambiana, jamani, hii mikoko inatakiwa kuhifadhiwa, kwa hiyo tuhifadhini. Lakini saa hizi baada ya kushanya maana tupo na panda juu zaidi ile kuhifadhi, kwa sababu tunajua hasa hii ina maana kaa wetu hawa mikoko hii tukiikata, basi ina maana tale mazalio ya kaa itakuwa hamna.
Tukizungumza ulinzi wa bahari, maana yake tunamaanisha tunasema ile win-win situation, wanaotumia lakini na wasimamizi pia, na kile ambacho kinasimamiwa, maeneo haya matatu. Kwa hiyo asilimia kubwa ya wananchi wa visiwa hivi vya coastal wanategemea zaidi bahari kwa sababu ndio source of income yao. Kwa hiyo kama hawa hawatakuwa na uwezo wa kujiendeleza katika maeneo mengine yasiyokuwa bahari, maana yake wavamizi watakuwa ni wengi kule. Kwa ili kuona kwamba hii dhana ya uhifadhi inaweza kutekelezeka vizuri, kuwapatia zana zinazofaa kupunguza ule uvuvi usiokubalika, kwa sababu asilimia kubwa kila mtu anatafuta dhana kwa mujibu anavyoona yeye, kwa mujibu wa kipato chake anaweza kuitumia kule, kwa sababu kuna zana zinazokubalika kisheria, lakini kuna zana ambazo hazikubaliki kisheria.